Na basi mgomo huo wa wauguzi ulianza pindi tu baada ya katibu mkuu wa chama cha wauguzi Seth Panyako kutangaza kwamba utaanza jana saa 6 usiku, na baadhi ya kaunti tayari zimeanza mgomo huo huku nyingine zikisemekana kusubiri hadi baadaye usiku wa leo. Kupata kujua mengi basi kuhusiana na yale ambayo katibu huyu anashinikiza, mwanahabari wetu wa Eldoret John Wanyama alizungumza naye na sasa tunaungana naye kupata kujua uhalisia wa mambo yalivyo kuhusiana na mgomo huo.
Hapo studio nawapata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo, mkijua kwamba siku hii wauguzi katika baadhi ya kaunti wanaendelea na mgomo wao, na hii leo tumebahatika kukutana naye Seth Panyako ambaye tungependa tuzungumze naye aweze kutueleza, je, ni yapi ambayo wanazungumzia na iwapo serikali wameweza kuwaita waweze kukaa chini, kwani mnakumbuka kwamba wauguzi wanapogoma basi wagonjwa wengi hutaabika, hasa mashinani kama sehemu ambazo tulipo, na tumeambiwa kwamba katika maeneo haya licha ya kwamba kaunti ya Uasin Gishu haihusiki katika mgomo huu, kaunti jirani kama Elgeyo Marakwet tunaambiwa kwamba wameanza mgomo wao. Kwa hivyo bila kupoteza muda tuzungumze na Seth Panyako. Pengine Seth, mgomo huu umeathiri, na siku hii ya leo unajua kwamba ulimwengu unaadhimisha siku ya saratani. Unaona pia hili ni pigo katika vita dhidi ya saratani.
Unajua, mipangilio ya kustahimili na kudhibiti saratani hapa Kenya bado haijawekwa sawasawa kwa sababu ya matatizo ambayo yanawakabili wafanyakazi hapa Kenya. Saratani inatakana tuangazie sana ile inaitwa kwa Kiingereza prevention, lakini sio cure. Kwa hivyo sisi tunasema sio saratani peke yake. Kama watu wameshiriki mgomo, watu wengi wanaumia sana, na sisi tunasema pole kwa wananchi wa Kenya kwa sababu tuko na serikali ya counties ambao na pia ya kitaifa ya Ministry of Health ambayo haiwajali maslahi ya wananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi tumesema kwamba tulianza mambo haya mwaka 2013, mkataba huu ukawekwa 2016, hawakudhibitisha vile, hawakufanya vile tulikuwa tumekubaliana. Tukakuja mgomo mwaka 2017 ambao ulichukua miezi 5, na tukafanya makubaliano kwamba sare za wauguzi zingeongezwa kwa shilingi 15,000 kwa mtu wa miaka 3, kila mwaka shilingi 5,500. Nursing service allowance ingeongezwa kwa kiwango cha shilingi 10,000, mwaka wa kwanza 2,000, 3,000, mwaka wa pili 3,500 na mwaka wa mwisho 3,500, zote zikuje shilingi 30,000 kama marupurupu ya wauguzi. Na hiyo tukakubaliana na tukasema katika muda wa siku 30 collective bargaining agreement, mkataba huo wa CBA huo umekamilika. Hayo mambo hayajatekelezwa na serikali zote mbili, isipokuwa tunashukuru sana serikali na gavana na serikali yake ya kaunti ya Mombasa kwa kuhakikisha kwamba amekamilisha kuimplement huu mkataba wetu na amelipa. Na tunashukuru pia gavana wa Machakos na serikali yake kwa kuhakikisha mkataba huo umezingatiwa na amelipa. Pia tunashukuru gavana wa Obado ule wa Migori kwa kulipa, kwa sababu naona hawa magavana watatu ndio wana yani they have the heart of the common mwananchi, wako na wanafikiria kabisa vile mwananchi wa kawaida. Unajua Kiswahili ni ngumu. Wako na roho ya kufikiria kwamba ikiwa mgomo utafanyika katika serikali za kaunti, wale ambao watanyanyaswa kabisa na kuumia ni wale wananchi ambao ni maskini. Na ndio nawashukuru sana. Kama serikali ingekuwa na viongozi kama hao wengi, Kenya ingekuwa nchi nzuri sana ya kuishi.
Na pengine kufikia hii leo ni kaunti ngapi ambazo zimeanza mgomo, na iwapo serikali wameweza kuwaita mkae mezani muweze kujadili kumaliza mgomo huu?
Kaunti 11 zimeanza mgomo leo. Kaunti 4 zitaanza tarehe 6, kaunti zingine 6 zitaanza tarehe 11 na zingine 4 zitaanza tarehe 18, ikiwemo Makueni ambayo inapokea ilani yao ya mgomo hivi leo. Kwa hivyo tunasema kwamba sisi tutaendelea na mgomo ikiwa kama serikali zile ambazo tumeitwa mazungumzo vile unavyosema kule Nairobi, lakini mazungumzo hayo ni mchezo tu, kwa sababu tunajua kwamba mazungumzo yanaendelea kwa serikali za kaunti. Hivyo tunapozungumza saa hii, gavana wa Kiambu Bwana Waititu anakutana na viongozi wangu wa Kiambu, na ikiwa watakubaliana hakuna mgomo itafanyika Kiambu. Ni vile tunavyozungumza, Elgeyo Marakwet wako mgomo na wamefanya maandamano, na hivi sasa wameitwa mkutano na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet, na nimeambia viongozi wangu waende mkutano huo. Ikiwa watapewa barua ya kusema kwamba watalipa Hela hizi mwezi huu nitasimamisha mgomo kule Elgeyo Marakwet mara moja, kwa sababu haja yetu si kuumiza wananchi wa Kenya. Haja yetu ni sisi tupewe haki yetu, na zile kaunti ambazo zimebaki nawaambia kufikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa zote zinashiriki mgomo. Raundi hii hatuche.